Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa vita ama uwanja wa mapambano, na wiki hii tumekuwa tukiangalia silaha za vita vyetu, na tumekwisha kuangalia silaha ya kwanza ambayo ilikuwa ni kweli, na kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kuangalia silaha ya pili ambayo ni dirii ya haki, na leo tutaendelea kuchambua dirii ya haki. Na nisisitize tena, kama kuna kitu nambari moja Mkristo anatakiwa kukielewa ni kitu kinachoitwa haki. Mpaka hapo Mkristo atakapokuwa na ufahamu sahihi kuhusu haki, Ukristo wake utakuwa ni mgumu, uhusiano wake na Mungu utakuwa umejaa mashaka, na sio hivyo tu, atakuwa ni tambara bovu la kufutia miguu ambalo linatumiwa na Ibilisi. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua swala zima la haki. Kwa hiyo kipindi cha leo usikose. Kumbuka mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia ukifika pale usahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, inapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge na ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi, napenda nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Kumbuka, unapoenda kumwalika mtu kusikiliza ama kufuatilia mafundisho ya Kristo, mpe ushuhuda. Anza kumpa ushuhuda, mweleze maisha yako yalikuwaje kabla ya kukutana na vipindi vya Neema na Kweli na nini kimebadilika baada ya kukutana na vipindi vya Neema na Kweli. Na napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Na kumbuka, unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, simamia Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9-11. Kumbuka pia kifungu hicho cha ama vifungu hivyo vya neno unaweza kuvitumia kuomba kwa ajili yako mwenyewe. Maana yake ni kwamba vitakusaidia kwamba Roho afungue macho ya mioyo yako na upewe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Yesu Kristo na kumjua Mungu na kile ambacho amefanya kupitia Yesu Kristo. Mwisho, natoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nakupa hongera sana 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 sana. Kwa kweli utii wako na upendo wako na uzalendo wako katika Kristo unasababisha maisha ya watu yanabadilika. Baada ya kusema hayo, tuendelee sana somo letu. Kumbuka tulikuwa tuko kwenye Waefeso 6 mstari wa 10 hadi ule wa 18, na tunaangalia zile silaha ambazo zimeainishwa. Tumeshaona silaha ya kwanza ambayo ni haki, na tukaa tumeanza kuangalia silaha ya pili ambayo ni dirii ya haki. Sasa nianze, kumbuka nachambua haya mambo kutoka kwenye kitabu kinaitwa Ushindi katika Vita vya Kiroho. Kama hujapata nakala ya kitabu hiki, hakikisha umepata nakala yako. Kama umekuwa ukifuatilia, unaweza kuona jinsi ambavyo kimesheheni mambo, kimesheheni nondo, kimesheheni, wanasema neno watu wa mjini wenyewe wanasema kimejaa madini. Maana yake ni kwamba kitakusaidia hata baada ya somo ili kuisha, unaweza ukakaa mwenyewe taratibu sasa ukakisoma, ukakielewa, kwa sababu pia umepata maelezo kupitia vipindi hivi. Kwa hiyo kwenye kipengele cha dirii ya haki ambayo ni silaha ya pili, inasema hivi: dirihi ni sehemu ya vazi la kivita lililovaliwa na askari wa Kirumi ili kulinda sehemu ya kifua na tumbo, ambako moyo, kiungo muhimu sana, hupatikana. Moyo unawajibika katika mfumo wa damu na hewa, na ndio kiungo cha kwanza cha mtoto kinachoumbwa wakati wa ujauzito, ikiashiria umuhimu wake. Moyo ukisimama, maisha yako yamesimama. Mtume Paulo anapotumia neno dirii ya haki, anaashiria umuhimu wa haki katika kuulinda moyo. Kwa nini? Kwa sababu kwa moyo mtu huamini na kupata uhalali mbele za Mungu. Vivyo hivyo kila kitu katika maisha yetu chimbuko lake ni moyo, na ndiyo maana Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Mungu na shetani wanapitia moyo wako ili kutenda kazi.
Moyo ndio unaounganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Tuko sawa rafiki? Sasa mtu akikubaliana na Mungu anakuwa katika haki. Umeona hilo rafiki? Na akikubaliana na shetani anakuwa katika hali ya hatia ama dhambi ama uasi. Dirii ya haki inalinda moyo wa Mkristo dhidi ya mashambulizi ya shetani ambayo hujaribu kudhoofisha imani yetu kwa kututenga na Yesu Kristo. Tunapokuwa na ujasiri katika haki, tunatangaza moyo wangu uko salama katika Kristo. Asili yetu ya haki inatulinda dhidi ya hatia, hofu na kukata tamaa, kwani tunajua kukubalika kwetu mbele za Mungu hakutokani na utendaji wetu au tabia zetu, bali kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Tunapokubaliana na ukweli huu, tunatumia silaha yetu ya haki dhidi ya majaribu ya adui. Kwa hiyo unaweza ukaona rafiki, analolenga Ibilisi ni kututenga na imani yetu kwa Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inazungumzia kujaribiwa kwa imani. Ukisoma kwa mfano kwenye Yakobo mlango wa kwanza kwanza ule mstari wa pili. Furahini mnapoangukia katika majaribu ya aina mbalimbali, maana kujaribiwa kwa imani yenu. Kwa lugha nyingine, akikutenga na imani ama na Yesu Kristo, kwa maana na imani yako kwa Yesu Kristo, akakutenga na Yesu Kristo, ama akasababisha imani yako ikahama kutoka kwa Yesu Kristo alafu ikajikita kwenye matendo yako, kwenye tabia yako, kwenye mwenendo wako, basi automatically unakuwa umepoteza haki. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema wazi kabisa, hakuna mtu anayeweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo yake. Warumi 3:20, Wagalatia 2:16, Wagalatia 3:11 hadi 12. Na in fact Warumi 4:15 mpaka 16. Haiwezekani mimi na wewe kuwa wakamilifu, kuwa na hali ya kukubalika, kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote kwa kutia imani katika matendo yetu. Ndio maana wale wote ambao imani yao haijajikita kwa Yesu Kristo, wale ambao wote hawamtegemei Yesu Kristo katika kutafuta kukubalika kwao mbele za Mungu, siku zote wanajiona wao ni wenye dhambi, siku zote wana hatia ya dhambi. Na ndio maana uhusiano wao na Mungu siku zote hautoshi. Uhusiano wao na Mungu una walakini. Sasa nilizungumza kipindi kilichopita kidogo, nataka nizungumze tena kidogo. Nikasema kwa sababu ya kutokuelewa haki na kwa sababu Wakristo wengi imani yao imejikita katika mwenendo wao, imejikita katika matendo yao, imejikita katika tabia zao, wanashuhudiwa katika dhamiri zao kwamba wao hawatoshi mbele za Mungu. Na kwa mantiki hiyo, muda wote wanatafuta kukubalika mbele za Mungu. Muda wote wanaona kwamba Mungu yuko kinyume nao. Ili hali ukweli ni kwamba sio Mungu yuko kinyume nao, bali ni wao ndo wako kinyume na Mungu, kwa sababu wamekataa kukubaliana na kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo. Ndio maana kwa mfano kwenye Warumi mlango wa 5, Warumi mlango wa 5 na mstari ule wa kwanza. Sasa nitakusomea mstari wa kwanza na wa pili kwenye Biblia ya kawaida ya SUV, alafu tutakwenda kusoma kwenye tafsiri ya Neno ambayo imekamata vizuri kinachosemwa. Anasema hivyo mfuateni, sorry, niko kwenye Efeso. Ngoja, nisamee. Baada ya kwenda kwenye Warumi nimeenda kwenye Efeso. Okay, Warumi 5:1. Warumi 5:1 mstari wa kwanza na wa pili. Okay, tuko sawa, we are set. Kwa hiyo nitakusomea kwenye SUV. SUV anasema hivi: basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, Na muwe na amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake. Sasa sikia kwenye Biblia ya neno anavyosema, kuna kitu nataka ukione rafiki, alafu tutajadili mambo machache hapa. Anasema hivi: kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani. Maana yake anasema kwa kuwa tayari sisi ni wenye haki kwa sababu ya imani. Anasema kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema unapopata haki inakusababisha uwe na amani na Mungu. Kwa lugha nyingine, kama umekubaliana na haki ya imani, haki unayopata kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo, moyo wako unakuwa una amani mbele za Mungu. Uhusiano wako na Mungu unakuwa na amani. Kwa lugha nyingine, kunakuwa kuna amani baina ya wewe na Mungu na Mungu na wewe. Sasa dini zote ambazo zimezaliwa hapa duniani, dini zote ambazo zimezaliwa hapa duniani ni kwa sababu ya kutokuwa na uelewa wa sahihi kuhusu haki. Na kwa maana hiyo mambo yote wanayofanya wanayafanya kutafuta kuwa na amani na Mungu. Ndio maana wengine wameweka utaratibu kwamba lazima uende kwenye nyumba ya ibada mara 5 kwa siku. Wengine wameweka utaratibu kwamba lazima labda ufanye ABCD, lazima uwe na morning glory, uwe na evening glory, na afternoon glory, na middle glory, na katikati glory. Na vyote hivyo ni muhimu kuwa na uhusiano na Mungu. Lakini mwingine anasema lazima kufunga, wengine wanasema lazima hivi, lazima vile. Sasa sikiliza hii. Na vyote hivyo wanavyofanya ni kwa sababu hawa watu ndani ya mioyo yao hawana amani na wanatafuta kuwa na amani na Mungu. Sasa badala ya kutia imani yao kwa Yesu Kristo ili wapate haki na hiyo haki isababishe wao kuwa na amani mbele za Mungu, wametia imani yao katika matendo yao, katika mwenendo wao, katika tabia zao. Na Biblia iko wazi, inasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo yake. Ndio maana hata wokovu ni mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi yako, ni zawadi kutoka kwa Mungu, haikutokana na juhudi zako, haikutokana na matendo yako, ili mtu yeyote asije akajisifu. Ndio Biblia inasema hivyo, Waefeso 2:8-9. Sasa ni kwa sababu ya kiburi cha uzima ndio maana Wakristo wengi wanakataa kusikiliza ninalosema. Sasa usisahau kitu kingine. Tulisema hivi, mtu aliyoko ndani ya Adamu sio tu kwamba anafanana na Adamu, lakini ana asili ya dhambi na anaishi chini ya mauti. Na tukasema mtu aliyoko ndani ya Kristo ambaye unaingia kwa kuzaliwa mara ya pili, huyu mtu sio tu kwamba anafanana na Kristo, ana asili ya haki na yuko chini ya uzima. Kwa hiyo haki ni asili, kama ambavyo dhambi ni asili. Wewe ulivyozaliwa na mama yako, ulizaliwa ukiwa mwenye dhambi, ukiwa na asili ya dhambi. Haukuwa mwenye dhambi kwa sababu kuna chochote ulikifanya, ulikuwa ni mwenye dhambi kwa sababu ya kuzaliwa. Na ndio maana ili uachane na asili ya dhambi na kupata asili ya haki, ikabidi uzaliwe mara ya pili kupitia neno na Roho. Na ndio maana sana nasema kwamba huyu mtu aliyezaliwa mara ya pili, ama kwa wengine mtu anayemwamini Yesu Kristo, yeye sio tu kwamba ni mwenye haki, lakini tayari ana amani na Mungu, hatafuti kuwa na amani na Mungu. Kwa hiyo uthibitisho mwepesi wa wewe kujua kwamba umekubaliana na haki ya imani ama haujakubaliana nayo ni kuona kama kwenye moyo wako una amani na Mungu. Kama kwenye moyo wako bado una mahangaiko na unaona hautoshi na unaona Mungu kinyume na wewe, maana yake wewe hujakubaliana na haki ya imani. Sasa nikasema, najaribu kufafanua hapa tena taratibu. Nikasema hivi, kwa sababu ya kutokukubaliana na hii haki ya imani, Wakristo wengi wanaona kwamba Mungu yuko kinyume na wao. Mpaka hapo utakapokubaliana na haki ya imani, utaendelea kuona kwamba Mungu yuko kinyume na wewe, na hivyo utaona ni muhimu utumie Zaburi ya 51 kumpoza. Utaona hivyo ni muhimu, ngoja ufunge, ngoja utoe, ngoja ufanye hivi, ufanye vile, ili kumfurahisha huyu Mungu, ili kumpoza. Na ndio maana kwenye maombi yako ukienda mbele za Mungu huna ujasiri, unatumia muda mwingi zaidi kujaribu kumshawishi Mungu. Hata huo msamaha wa dhambi unaoomba ni utapeli unafanya.
Maana yake kimsingi kilichokupeleka mbele zake una shida ya shilingi 50,000, hujaenda kwa sababu kweli umejutia makosa yako. Umekwenda kwa sababu una shida ya shilingi 50,000, lakini kwa kuwa kwenye moyo wako unaamini Mungu yuko kinyume na wewe, kwa sababu wewe ni mwenye dhambi na ni mwenye hatia, inabidi umuombe msamaha alafu ndio ulete ombi lako la 50,000. Ni kama vile ingekuwa wewe una mtu unamdai mtu, alafu yule mtu akaja akakuomba msamaha. Ngoja nigeuze kwamba kuna mtu amekukosea, amekutukana, amekudhalilisha mbele ya watu, na kwa maana amekuja anakuambia, bwana ndugu, nimekuja kukuomba msamaha, kitu nilichokifanya juzi hakikuwa sahihi, kukutukana vile mbele ya watu nilikuvunjia heshima, naomba unisamehe sana. Alafu naambia nimekusamehe, alafu anakuambia by the way, nilikuwa na shida ya shilingi 30,000, unaweza kuniazima? Kitu cha kwanza kitakachopita kichwani kwako ni kwamba huyu ameomba msamaha si kwa sababu kweli amemaanisha, ameomba msamaha kwa sababu ana shida ya shilingi 30,000. Sasa na wewe unavyokwenda mbele za Mungu ukaanza kwa kumwomba msamaha, alafu kisha baada ya kumwomba msamaha ukachomekea mambo yako unayohitaji, ukweli ni kwamba kilichokupeleka mbele zake sio kwenda kuomba msamaha, kilichokupeleka mbele zake ni mahitaji. Lakini kwa sababu kwenye moyo wako unaamini Mungu yuko kinyume na wewe, ndio maana imebidi uanze kwa kumtapeli, kwa kumwomba msamaha, msamaha ambao humaanishi, umeuomba tu kwa sababu una shida. Ungekuwa hauna shida usingemwomba msamaha. Na wengine mnamuomba Mungu msamaha kwa sababu mnaogopa kwenda jehanamu. Ingekuwa jehanamu haipo, wala msingemwomba Mungu msamaha. Kuonyesha kwamba msamaha wako unaoomba hautoki kwenye vilindi vya moyo wako, ni unafiki mtupu. Tabasamu rafiki, naongea nawe kwa upendo. Oh, haleluya. Usikasirike, nakusaidia. Sasa kwa nini watu wanaona Mungu kinyume na wao? Ni kwa sababu hawana uelewa sahihi wa haki. Nasema nipe uthibitisho, nitakupa. Twende kwenye Warumi 8. Twende kwenye Warumi 8 na mstari wa 29. Anasema hivi, muda unaniruhusu hapo. Anasema maana wale aliowajua tangu asili, maana wale ambao Mungu aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, nani? Yesu Kristo, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. 30. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo mstari wa 29 anasema umeitwa ufanane na Kristo, na ili ufanane na Kristo, mstari wa 30 anasema Mungu amekuhesabia haki na kukutukuza. Sasa angalia 31 anavyosema. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Yepi? Ya kwamba Mungu amekuita ufanane na Kristo akakuhesabia haki na kukutukuza. Tuseme nini juu ya hayo? Anasema Mungu anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, nani aliye juu yetu? Kwa kilichosababisha Mungu awe upande wako ni nini? Haki. Umeiona rafiki? Kwamba Mungu alivyokuhesabia haki, amekuhesabia haki ili awe upande wako. Haki ni nini? Haki ni uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote. Haki ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu amekuhesabia haki ili awe upande wako. Sasa utakapofika mahali ukafanya maamuzi ya kukubaliana na neno kwamba wewe ni mwenye haki kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo, moyoni mwako hutakaa hata siku moja uone kwamba Mungu yuko kinyume na wewe. Siku zote utakuwa unaona Mungu yuko upande wako. Na sio hivyo tu, utakuwa una ujasiri wa kwamba ukichukua hatua yoyote wakati wowote kwamba huyu Mungu atakuunga mkono. Sijui kama naelewa rafiki. Ndio maana hili. Okay, kama uelewi kinachozungumzwa hapa, ngoja nifanue kidogo ingawa muda uruhusu. Ukisoma kwenye Biblia, wakati Nabii Samueli anampaka mafuta Sauli kuwa mfalme wa kwanza wa Israel, kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 10, anamwambia ukitoka hapa, anamuelezea vitu ambavyo atakutana navyo. Sasa anamwambia roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu juu yako, nawe utatabiri na kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Alafu mstari unaofuata nadhani ni wa 7, anasema hivi, haya yote atakapotokea, tenda kama uonavyo vyema, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Anachosema nini? Anasema hivi kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako, lolote utakaloamua kulifanya Mungu ataliunga mkono. Sasa kitendo cha Mungu kukuita ufanane na Kristo, akakuhesabia haki na kukutukuza, tunaambiwa mstari wa 31 ni ili awe upande wako. Na anasema Mungu akiwa upande wako, hakuna chochote kinachoweza kuwa kinyume na wewe. Kwa lugha nyingine, hakuna chochote kinachoweza kushindana na wewe na kikashinda.
Ngoja nikuonyeshe kwenye nini. Tuangalie mstari wa 31 unasemaje kwenye Biblia ya Neno na kwenye Biblia ya TKU. Neno anasema hivi. Anasema hivi, haleluya. Ngoja nianze na Biblia Habari Njema. Anasema hivi, kutokana na hayo tuseme nini zaidi? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani awezaye kutupinga? Neno anasema tuseme nini basi kuhusu haya? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani awezaye kuwa kinyume chetu? TKU anasema hivi, hivyo tuseme nini juu ya hili? Ikiwa Mungu yuko kwa ajili yetu, umeona hiyo? Ikiwa Mungu yuko kwa ajili yetu, hakuna anayeweza kuwa kinyume nasi. Kwa lugha nyingine, kama Mungu yuko upande wetu, kama Mungu yuko kwa ajili yetu, hakuna yeyote anayeweza kushindana na sisi. Maana kushindana na sisi ni kushindana na Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutuzuia. Maana kutuzuia sisi ni kumzuia Mungu, na hakuna chochote ambacho kinaweza kumzuia Mungu. Na wewe umeipata. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona ufahamu wa haki ni wa muhimu sana. Sasa nimeelezea hayo ili kuweza kuyaweka sawa. Sasa rafiki, haki sio tabia wala mwenendo wetu, bali ni asili. Naendelea kwenye kitabu ndicho ninavyosema. Asili haipatikani kwa matendo bali kwa kuzaliwa. Asili haipatikani kwa matendo bali inapatikana kwa kuzaliwa. Kwa mfano, mzungu kutoka Uingereza anapozungumza Kimasai haimfanyi kuwa Mmasai. Vivyo hivyo, haki ya Mungu hatuipati kwa sababu ya matendo mema, bali tunaipata kwa kumwamini Yesu Kristo, yaani kwa kuzaliwa mara ya pili. Haki ni asili ya Mungu na uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Haki ni nini? Ni asili ya Mungu na uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Hii ndio sababu Mtume Paulo anatuagiza katika Waefeso 4:23-24 kwenye tafsiri ya neno kuvaa kwa kutambua asili yetu mpya. Kwani anasema, ili mfanywe upya roho na nia zenu, mkajivike utu mpya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utakatifu. Kinachosemwa hapa ni kwamba mtazamo wetu katika maisha unatakiwa kudhibitiwa na ukweli kwamba tumeumbwa sawasawa na mfano wake Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Rafiki, kuvaa dirii ya haki ni kuwa na ujasiri mbele za Mungu kama ambavyo Bwana Yesu Kristo alivyokuwa wakati akiishi hapa duniani katika mwili. Kwa hiyo nasema kuvaa dirii ya haki ni kuwa na ujasiri mbele za Mungu, ni kusimama mbele za Mungu bila kuwa na hali ya hatia, hali ya uduni, hali ya udhaifu. Kwa Kiingereza tunasema to stand before God without condemnation, guilt or shame. Kwa lugha nyingine ni kuwa na uhakika kwamba Mungu yuko upande wako. Mkristo, ngoja nirudie tena. Rafiki, kuvaa dirii ya haki ni kuwa na ujasiri mbele za Mungu kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa wakati akiishi hapa duniani katika mwili. Mkristo anayejitambua kuwa yeye ni mwenye haki siku zote na katika hali yoyote ile, ana ujasiri wa kusimama mbele za Mungu pasipo kujiona duni au mwenye hatia. Hii ndiyo sababu Mtume Yakobo anatuambia katika Yakobo 5:16, maombi yanayofanywa na mtu mwenye haki yana nguvu sana na yana matokeo makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao. Petro wa kwanza 3:12. Swali kwako rafiki, kabla ya kufanya maombi mbele za Bwana, huwa unaanza kwa kuungama dhambi zako au kwa kumshukuru na kumsifu Mungu kwa yale aliyokufanyia kupitia Yesu Kristo? Kama unaanza kwa kuungama dhambi zako, basi ni dhahiri kuwa wewe ni Mkristo asiyejitambua, anayefikiri haki inatokana na tabia njema na ambaye hajavaa dirii ya haki. Lakini kama unaanza kwa kumshukuru Mungu kwa kile alichokufanyia kupitia Yesu Kristo, basi wewe ni Mkristo anayejitambua, anayejua kuwa haki ni asili, si tabia, na haki yake inatokana na Yesu Kristo. Hivyo wewe ni Mkristo aliyevaa dirii ya haki. Naenda sawa rafiki? Kwa hiyo rafiki, Mkristo aliyevaa dirii ya haki ana ujasiri kama simba katika kukabiliana na ibilisi, washirika wake na changamoto za kila siku. Mkristo anayejitambua kuwa yeye ni mwenye haki kwa sababu ya Yesu Kristo ana ujasiri ule ule aliokuwa nao Bwana Yesu dhidi ya shetani na kazi zake zote. Sasa yako mengi ya kuongea rafiki, lakini muda unatuishia. Nadhani unaanza kupata picha rafiki. Sasa unaweza ukakataa Ama mtu anaanza kabisa akasema hakuna ambaye ni mwenye haki wala mtakatifu duniani. Good. Hatugombani. Lakini ukikubali utaona jinsi ambavyo Ibilisi anakaa. Nakumbuka mara ya kwanza nilipojua kwamba mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo, mambo mawili yalipita kichwani kwangu. Kitu cha kwanza nikaanza kuambia watu, sikiliza, mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo, Wakorintho wa pili 5:21. Kwa sababu hiyo ukinichukua ukanipeleka kuzimu sasa hivi, Ibilisi lazima ajifiche. Lakini mbili, kwa kuwa mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu, maana yake nini? Kwa kuwa Mungu hafi na mimi sifi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni haki ya Mungu. Na kumbuka hiyo mwaka 2009 nilirukaruka, nilifurahia, nikashangilia. Sasa swali langu ni hili, wewe umepata ufunuo wa haki? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.